Baada ya kujua huyu mama amefiwa na mume wake Disemba, mnakaa mnatengeneza uhuni uhuni hapa. Nataka niseme sasa maelekezo yangu kuanzia sasa hivi, nataka nyaraka za aliyeuza hapa za kuthibitisha, sawa. Nataka barua ya kuonyesha kwamba huyu alipewa eneo la kuuza hapa. Mtu yoyote asilete chokochoko hapa. Na hii kesi nimeitoa kwa uongozi na isimamia mimi kuanzia sasa hivi. Tumeelewana? Tumeelewana? Kwa hiyo sitaki mtu yoyote aje hapa kumsumbua huyu mama. Sitaki mtu yoyote amsumbue huyu mama mpaka nipate nyaraka zote za kuthibitisha hapa. Na aliyesema huu mpaka ni Kisanga, huyu ni Kora. Aliyekuthibitisha kwamba hapa ni Kora ni Kisanga, ambaye ni mtu wa ardhi, mkileta nyaraka muje naye. Msiniletee udarari kwenye watu hapa, nakuja unasema kwamba huyu ndo amesema mpaka ule mpaka ule. Mimi siendeshi wilaya kihuni. Nataka mtu wa ardhi aliyesema hapa ni Kisanga, hapa ni Kora, muje naye ofisini kwangu. Mtendaji, wewe ni mtu mzima, uhurumie sisi tuna, mimi sipumziki kwa ajili ya hii. Huwezi kuja ukaambia huyu amesema uze eneo, unasema huyu hapa nimeuza eneo la bosi wake. Huyo bosi wake hana mke. Una document yoyote ya kuonyesha kwamba huyu alielekezwa auze? Unaaminije aliyepiga simu kuongea naye ni kweli mwenye eneo? Una uthibitisho gani? Huyu mama amekaa miaka yote, baada ya kusikia mume wake amekufa papo Disemba, mnatengeneza njama hapa eti bosi yuko Marekani, bosi bosi bosi. Sasa ninachohitaji sasa, namtaka aliyenunua eneo, sitaki mtu kati. Sasa wakati nyie mnamsainia huyu, hamkujua hii document?
Hii ni Kisanga, hiyo ni Sungwi.
Ah, Kisanga. Hii Sungwi. Sisi tulijua kwa upande wa Sungwi.
Hii eneo ni la wapi?
Mwenye
Mipaka ya awali ilikuwa ni Kisanga, mipaka mipya ni la Sungwi. Kwa mipaka mipya.
sisi tulinunua 2015.
Mipaka ya awali ilianza lini?
Mwenyekiti nisaidie.
Mwaka 75 wa kijiji 2006 2006
Huyu alikuwa mwenyekiti
Kwa mwenyekiti
2007 ndio mabadiliko.
wa nini?
wa kijiji cha Kisanga, Mohamed Shombo Mnyama.
Anaitwa nani? Anaitwa nani? 2006.
2000.
Na huyu amenunulia wapi?
Sungwi.
Huyu kanunulia Kisanga, huyu ambaye mwenye hilo mmiliki wa hili eneo.
Yupi?
Ambao ndo wewe msimamizi wake.
Huyu aliniuzia mimi ambaye msimamizi wake ni
Mimi nachotaka kujua huyu amenunua hiyo mipaka, aliyekuja kuitofautisha mipaka ni nani? Aliyeweka mipaka hiyo ni nani?
mipaka ya
Mipaka mipya
Kati ya Kisanga na Kora ni nani?
ni halmashauri ya wilaya.
iliweka mipaka ni agizo la waziri mkuu kipindi hicho.
Ah, hujanielewa. Hapa aliyekuja kutambua mipaka ni nani?
Kwa sasa hivi tulivyofika hapa, baada ya maelekezo ndio tunakuja hapa tunafahamishwa kwamba mpaka kulikuwa na mtu mmoja hapa anaitwa Festo, ndio tunasaidiana kijiografia.
Aliyekuelekeza ni nani? Festo ni nani?
Yeye mwananchi tu wa kawaida.
Ni nani aliyekuambia huku ni Kora huku ni Kisanga?
Mimi au
Nauliza huyu hapa,
Mimi sijasema chochote mheshimiwa. Kama mimi nimenunua eneo kupitia kwa Shadrack ambaye hati zake zinasoma Kisanga,
hati ziko wapi?
zipo kwa bosi huyu ambaye mwenye hilo eneo.
Hivyo unajua kwamba mimi najua hili eneo umefanya udalali, huyu mtu yuko Marekani, zimeendaje Marekani wewe huna kopi?
Kopi hiyo yani za hizo
Hizo kwa nini ziende Marekani hapa kusiwa na nyaraka?
zipo, ila siku bahati mbaya hao walioniagizia hawakuniagizia, ila zikipatikana
Sasa sikiliza bwana, usilete usanii kwenye mambo ya msingi, unanielewa?
sio mimi mheshimiwa.
Ndio nakwambia sasa, nyaraka zimeendaje Marekani alafu unaniambia kwamba ziko kwa bosi, bosi wako yuko Marekani. Sasa zimeendaje Marekani wewe huna kopi hapa?
Yaani nyaraka zipo kule, yani yeye hakunitumia mimi na sikujua kama leo zinahitajika. Hata hizo zenyewe alinitumia kwenye simu, ndio nikazitoa kopi, ndio nikaja nazo. Wala hizo sio shida mheshimiwa.
Ujanja ujanja mnaofanya hapa, nilishasema Kisarawe, fanyeni udalali hapa, mimi nikiondoka hapa Kisarawe. Mkishajua mtu sio mzao wa Kisarawe, mnatengeneza vikundi vikundi sana, mnakuja kumpokonya eneo lake.